Halmashauri zetu kuchangia. Kila siku tunaimba 5% vijana, 5% wanawake. Tumegundua kwamba michango hii au mchango huu unaotolewa na halmashauri zetu haupo kisheria. Kwa hiyo ndio maana utakuta halmashauri nyingine zimekaa, mkiwaambia wanasema tutachangia, wasipochangia hakuna kinachowabana. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa kweli, ili sasa hili swala liweze kutekelezeka, wapeleke mswada bungeni ili uchangiaji huu halmashauri sasa uwe na nguvu za kisheria, kwamba asiyefanya hivyo anavunja sheria. Hii tu peke yake ndio itakayosaidia kupata hii pesa kwa ajili ya kuwasaidia wanawake watakaokuwa wamefundishwa ujasiriamali, wanataka basi mkopo waweze kuupata kupitia hii mapato haya ya halmashauri, 5% kwa vijana na 5% kwa wanawake. Unless imewekwa kisheria, bado itaendelea kusumbua. Lakini tunatoa pongezi za dhati kwa Chama cha Mapinduzi na serikali kwa jumla kutokana na chaguzi ndogo zilizofanyika hivi karibuni za Siha na Kinondoni. Huu uliandaa mpango kazi. Mkutano mkuu ulifanyika mwezi wa 8 ambao ulikuwa pia mkutano mkuu wa uchaguzi, lakini kabla ya hapo uliandaa mpango kazi wa miaka 5. Na katika mpango kazi huo tumeainisha vipengele vikuu 18 ambavyo tutavishughulikia ndani ya miaka hiyo 5. Sasa leo katika kikao chetu tumeona hivyo vipengele 18 hatuwezi kuvipeleka kama vilivyo, ni vingi, na tumejaribu sasa kuvigawa katika awamu mbalimbali. Awamu ya kwanza ni hii ya kufikia 2000, kuanzia 2018 hii kufikia 2020. Kwa hiyo tumeweka vipengele vya kuanzia kama vine ambavyo tunaona vinatekelezeka na tunaweza tukavifanyia kazi kufikia 2020, wakati tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa 2019, lakini pia uchaguzi mkuu wa 2020. Kwa hiyo kamati hii ya utekelezaji imeainisha vipengele vifuatavyo ambavyo tutavishughulikia kwa makini na kwa pamoja na kwa nchi nzima. Kwanza, UWT itahakikisha inafuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya 2015 na 2020. Ilani ile ina vipengele vingi sana ambavyo vinahusu masuala ya jamii, masuala ya siasa na masuala ya uchumi. Itashirikiana na serikali katika kufuatilia utekelezaji huu, kwa sababu UWT iko kila mahali. Imeanzia kwenye vijiji ambako tuna matawi ya UWT, iko kwenye kata, iko kwenye wilaya, iko kwenye mikoa na vile taifa. Kwa hiyo kila level, kila eneo ambako UWT ilipo itajaribu kujielimisha kwa kushirikiana na idara yetu ya maendeleo ya jamii. Ilani ya uchaguzi katika eneo hili inataka nini kuhusu swala la maji, swala la kilimo, swala la afya, swala la elimu. Na watafanya hivyo kwa kuwashirikisha viongozi wetu wa idara ya maendeleo ya jamii katika maeneo hayo, kwa sababu kila kata ina idara ya maendeleo ya jamii, wilaya kuna idara ya maendeleo ya jamii, mkoa na pia sisi katika taifa. Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu la kwanza mpaka 2020.